Siku ya jana, miongoni mwa habari ambayo ilikuwa imetrendi sana kwenye vyombo vya habari ni pamoja na habari ya aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu, Dr. Yahaya Nawanda. Sasa kuna ile namna ambavyo ndugu zake waliipokea ile hukumu ambayo ilitolewa siku ya jana baada ya kuachiwa huru na mahakama. Sasa haya hapa ni maneno ya Mwijaku ambaye analia, anatoa hadi machozi, akiongelea kesi ya Nawanda vizuri na akiwaomba watu wasiwe wanawabambikizia watu kesi. Msikilize alafu utadondosha komenti yako hapa.
Ndugu zanguni wa Tanzania, kama mmefuatilia kesi ya Mheshimiwa Nawanda, Dr. Nawanda akitoka mahakamani baada ya hukumu yake kuambiwa kuwa hana hatia na ameachiwa huru. Wale walikuwa unaona wanalia, mama alivaa nguo ya njano na mzee alivaa shati leusi kama lina madoadoa meupe, wale ni wazazi wa Nawanda. Tunapopata changamoto wazazi ndio wanaumia. Hakuna mtu anaumia zaidi ya wazazi. Watu wengine watakusimanga, watakuonyesha vidole, lakini wazazi ndio huwa wanaumia. Hukumu ya Nawanda imenikumbusha mbali sana sana. Lolote unalofanya kwa mwenzio mbaya, jua kuna wazazi wanamwombea mtu, kuna wazazi hawalali, wanamtakia mema mtoto wao. Tazama wale wazazi wa Nawanda walivyokuwa wanalia baada ya hukumu kutoka. Tujifunze tusibambikiane kesi, ndugu zangu. Hakuna faida wewe kumbambikia mtu kesi.